Yaliyonipata. Wazazi wangu nawaambia wanisomeshe, hawataki, wanasingizia sijui hali ya uchumi sijui nini, nashindwa kuelewa. Ina maana hali ya uchumi ndio inanifanya mimi nisisome eh? Yaani nimewaambia wanipeleke shuleni hawataki, ada hawataki kunilipia. Sasa mimi nifanyaje? Eti wananiambia niache shule. Sasa mimi nikiacha shule na unaona maisha menyewe ndio haya bila kazi, huwezi ukaendelea. Kwa hiyo mimi nitafanyaje? Nitakaaje maisha ya hivi mimi?
Nikwambie rafiki yangu, hata usiwaze.
Nisiwaze nini mimi, maisha ndo haya.
Usiwaze rafiki yangu, mimi sasa hivi nishapata dili. Yaani sasa hivi ni maisha ni kutiririka tu.
He, maisha kutiririka, sema kwamba una benki eh?
Nina beki wapi shoga yangu? Yaani sasa hivi nimepata kabwana, kananipa kila kitu ninachotaka shoga yangu.
Ina maana na mimi nikipata nitapata kila kitu ninachokitaka eh?
Unapata.
Ina maana atanisomesha eh?
Anakusomesha, anakupa mahitaji yako yote kama mimi mwenzio hapa. Yaani sasa hivi nina mpango hadi wa kuacha shule niolewe tu.
Nishirikisheni, naona mnalumbana sasa sielewi mnalumbania nini.
Mimi ukweli rafiki yangu napitia maisha magumu sana. Wazazi wangu wananiambia ya kwamba wanahangaika, hawana hela za kunisomesha. Sasa nimeona nitafute wapi msaada. Nimeona tu rafiki yangu anisaidie kama ana cha kunisaidia ili nipate mimi kusoma.
Kabla sijaongea mimi, rafiki yangu unamshaurije mwenzetu?
Mimi namshauri awe kama mimi. Mimi mwenzake sasa hivi nimeshapata bwanangu. Ananisomesha, ananipa kila kitu. Yaani ninakula raha mustarehe, yaani maisha ni kutiririka tu. Kila kitu ninachotaka ananipa. Mahitaji yangu yote ninayotaka ananipa. Sasa shida iko wapi? Wewe unaonaje?
Ngoja nikwambie, usimsikilize huyu. Wewe si bado mwanafunzi? Endelea kusoma nikwambie rafiki yangu.
Wewe, mimi nimeshasikia kabisa kuna maisha mazuri, mimi sitaki kusoma tena.
Sikia nikwambie, wewe endelea kusoma, endelea kusoma. Huo ni uchumi tu wa wazazi. Hayo tu ni mambo tu yanapita.
Wewe naye mshamba.
Ipo siku tu nyie niambie tu mimi mshamba, lakini sio hivyo, sio hivyo, mimi sio mshamba na wewe.
Lishamba emtoka bwana wewe. Wewe unampotosha tu mwenzio.
Ipo siku atakutokea puani unayoongea hayo.
Unampotosha tu mwenzio hapa. Mimi sasa hivi.
Haya, sikilizeni kwanza.
Sikiliza dada.
Sikia rafiki yangu kwamba ushauri unaopata leo kwa rafiki yetu sio mzuri. Sikushauri hata mimi uingie kwenye hilo kundi, kwa sababu kuna watu wengine walipitia ushauri kama huo unaopewa leo na rafiki yetu, lakini kuna wengine walipata mimba, kuna wengine walipata magonjwa ya zinaa, lakini uvumilivu ndo unatakiwa kwenye haya mambo unayofanyiwa wewe. Mimi nakushauri rafiki yangu, kama rafiki yako nakushauri, nenda mfuate mtu mzima, ongea, kaa naye chini, fikiria, ukae naye chini, muongee, ushaongea, tafuta njia mbadala, nenda kwa mwenyekiti, kwa mjumbe, ukaombe msaada, inaweza kusaidiwa. Usikurupuke, kaa chini kwanza ufikirie, sio kukurupuka. Ukikurupuka kufuata ushauri wa huyu utaharibikiwa rafiki yangu.
Basi nimekuelewa. Nashukuru sana kwa ushauri wako. Maana ningechukua tu hatua leo yangenipata makubwa kuliko haya nayoyapitia.
Kweli kabisa. Usikurupuke, fuata ushauri kupatia mimi. Huyo achana naye, yeye yani anafanya yani kujifurahisha moyo wake. Kwa hiyo siku ufuate ushauri, ukae chini utafakari nini cha kufanya. Sawa rafiki yangu?
Iyo, asante.
Aya, kwa heri. Ndugu mtazamaji, ni kweli watoto wa kike tunapitia changamoto. Changamoto hizo zinapelekea kuingia kwenye magrupu, tunaharibikiwa, tunapata mimba za utotoni, tunapata magonjwa ya zinaa na tunashindwa kutimiza malengo yetu.
Ewe mzazi au mlezi, fanya juu chini ili kutunusuru katika magrupu haya.
Bye.